Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante. Jibusti kijanja ukiwa na Top 5 Media kwa sababu Top 5 Media ni channel ambayo inakupa matukio exclusive. Kama kawaida leo basi nyota wa muziki wa kizazi kipya anayefanya vizuri na ngoma yake ya Hainishtui Harmonize ameendelea kuonyesha sapoti kubwa kwa mshambuliaji mpya wa klabu ya Aston Villa na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania. Huyu si mwingine ni Mbwana Ally Samatta. Harmonize alionyesha kufurahishwa na Mbwana Samatta kujiunga na klabu ya Aston Villa na kumpelekea kuvaa jezi ya nyota huyo kwenye performance yake ya show ya Jipooze Concert iliyofanyika Ijumaa ya wiki iliyopita kwenye viwanja vya Tegeta Nyuki. Harmonize hakuishia hapo, kupitia ukurasa wake wa Instagram usiku wa jana aliposti video fupi ikimwonyesha akiwa nchini Uingereza kwenye viwanja vya Villa Park kwa ajili ya kushuhudia mchezo kati ya Aston Villa dhidi ya Leicester, ambapo mchezaji wa Kitanzania Samatta alikuwa akicheza mchezo wake wa kwanza tangu asajiliwe katika klabu ya Aston Villa. Pia Harmonize haikuishia hapo, na Harmonize alipata nafasi ya kujumuika na Mtanzania mwenzake Mbwana Samatta na baadhi ya wadau wa mpira katika chakula cha jioni. Vile vile Shaffih Dauda amewatoa wasiwasi wa Tanzania kuhusu maumivu aliyopata Samatta na kusema kuwa hakupata majeraha makubwa, kwa hiyo ataendelea na mazoezi kama kawaida, yupo fiti. Ifahamike kwamba mchezo huo timu ya soka ya Aston Villa ilifanikiwa kufika fainali ama ilifanikiwa kufuzu fainali baada ya kuwafunga timu ya soka ya Leicester City kwa bao 2-1, na Mbwana Samatta alipata nafasi ya kwanza na alikuja kutolewa dakika ya 62. Pia Kondegang alikuwepo katika uwanja wa Villa Park kwa ajili ya kumsapoti Mtanzania mwenzake Mbwana Ally Samatta. Kama kawaida Top 5 Media tumekuletea tukio hili ambapo Harmonize anaonyesha kwamba anawasapoti wasanii wenzake ama wachezaji, anaonyesha kutoa sapoti nzuri kwa wenzake. Huyu si mwingine alikuwa ni Kondegang na Samatta baada ya kuonana na kupata chakula kidogo cha usiku pale nchini Uingereza. Si hatuna la ziada, tunasema usubscribe channel yetu bila kusahau comment. Tukio alilofanya Harmonize ni la kishujaa sana. Asante kwa kusikiliza channel yetu, sisi tunasema bye. Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.